Siasa na wazee wa vijiji tofauti katika kaunti ya Nyandarua wameibua wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la maovu ya kijamii kama vile ulevi, wizi, unyanyasaji wa kijinsia na kujiua kwa wanaume. Wakizungumza katika kongamano la wanaume lililoandaliwa na mwakilishi wa kike wa Nyandarua Faith Gitau katika wadi ya Rurii, eneo bunge la Ol Kalou, ambalo lilileta pamoja zaidi ya wanaume 2,000, ilifichua kuwa kuna pengo la kijamii linalohitaji kutatuliwa, huku wanaume wengi wakionekana kujitenga na jamii na kuteseka kimya kimya na msongo wa mawazo, hivyo kusababisha baadhi yao kuwa waraibu au kujitia kitanzi.
Padri wa kanisa Katoliki Father David Munyeki na mwenzake wa kanisa la ACK Nyahururu Kasisi Isaac Mathenge walibainisha kuwa familia ni kitengo cha kimsingi cha jamii na kwamba wanaume wanapaswa kutekeleza jukumu muhimu katika kukuza jamii bora, na iwapo hawatajukumika maovu yatazidi kuongezeka.
Wanaume wamezidi kujiua, ile ambayo tunasema committing suicide, na tumeona kesi nyingi zinatokana na kwamba mwanaume amekuwa mlevi, mambo imeenda vile ambavyo hakuwa anatarajia, anafikiria jambo mzuri sana ni kujinyonga.
Kwa wakati mfupi uliopita tumeshangia hapa Ol Kalou pale Kariamu na pia katika Risha Upondo, ambao tunaona majangili yanaingia katika maboma na wanashija ng'ombe, na hizi ng'ombe wanazibeba na wanaenda kuuza hizo nyama sehemu mbalimbali. Na ni wito ambao tunaita katika wazee wetu kwamba lazima wawe kikao mbele katika kuangalia la kwanza mazingira, usalama na pia uwiano katika jamii zetu.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Bi Faith Gitau aliwataka wanaume katika jamii kutekeleza majukumu yao, akidai kuwa wanaume wengi wamesahau kile kinachotarajiwa kutoka kwao kwa vile wanatumia muda wao mwingi kubugia pombe.
Hapa kwetu Nyandarua, maneno hata ikiwa ni ya siasa ama ikiwa ni ya security, nyinyi wazee ndio mnatakiwa kuwa kipao mbele ya kuendesha hii maneno yote.
Bi Gitau alisikitika kuwa vijana wengi kaunti ya Nyandarua wamepoteza mwelekeo kutokana na utepetevu na mapuuza ya wanaume, huku ikibainika kuwa vijana wengi hupotoka kimaadili kutokana na ulezi mbaya.
Ile insecurity tuko nayo, wizi wa ng'ombe, wizi wa kuku, wizi hii yote tunaona hapa. Wazee mkishikana, hii wizi yote hatutaipata hapa kwetu Nyandarua.
Serikali nayo imeombwa kuanzisha kampeni kama hizi za uhamasishaji kote nchini ili kuwalenga wanaume wa vijijini ambao wanakabiliwa na changamoto si haba na hawajui ni wapi watapata msaada. Nikiripotia TV47 kutoka wadi ya Rurii, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.